Tayari ipo kambini na wameanza mazoezi, na tunatarajia pia wachezaji ambao wanatoka nje ya Tanzania, ambao wanacheza soka nje ya Tanzania, nao kuendelea kuwasili kwa sababu tayari kuna wachezaji wamekwisha ripoti kambini, kwa maana ya Ramadhani Kesi tayari ameripoti, Eliuta Mpepo tayari amekwisha ripoti, wote hao tayari wapo kambini. Kwa hivyo utaona kwamba wachezaji wanaendelea kuwasili, wale ambao wanacheza soka ndani pia nao tayari wamesharipoti, lakini mchezaji ambaye anacheza Kenya pia, Kisu naye tayari amekwisha ripoti kambini. Kwa hiyo tunawategemea zaidi wachezaji kutoka nje baadaye leo. Wito wetu na rai yetu ni twenzetu uwanjani Ijumaa, twende tukaipe support timu yetu ya taifa, kwa sababu tunayo matamanio ya kuweza kurudi tena katika AFCON 2021 kwa sababu tayari tulikwisha fuzu 2019. Kwa hiyo sasa tunasema kwamba twenzetu tena, twenzetu tena, kwa maana kwamba tunakwenda tena kwenye AFCON, na hili litatimia kwa ushirikiano wa wote, kwa maana ya uwanjani wachezaji, benchi la ufundi, wa Tanzania pia kwa ujumla wetu, wote kwa pamoja tukiungana, basi tunaamini kwamba tunakwenda tena kwenye AFCON 2021. Shilingi 3,000 kiingilio cha mzunguko, shilingi 5,000 VIP B na C ni kiingilio ambacho kila mmoja kusema kweli anaweza kukimudu, na tunakwenda kuwapa morali zaidi kikosi chetu ambacho ndio watakuwa wanatuwakilisha uwanjani hiyo Ijumaa saa 1 usiku.